Pesa mbele, sura, umri, maumbile na vingine vyote tutavumiliana jamani, au sio? Mambo vipi Tanzania? Hello world. Karibu katika kipindi cha mapenzi na mahusiano, na mada yetu ya leo inasema umuhimu wa kuzungumzia pesa katika mapenzi au mahusiano. Nawakaribisha wageni wote, karibuni sana, na pia vile vile msisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayowajia baada ya kusubscribe. Hii ni kuwasaidia nyinyi kuweza kupata video zangu kiurahisi kila mara ninapoziweka hapa YouTube. Karibuni sana. Kwa wenyeji wa kijiwe, ni washukuru sana kwa sapoti yenu, na mnajua I love you guys so very much. Na kama wewe ulitoa kengele ya notification, tafadhali irudishe, kwa sababu movie ndio imeanza. No money no honey. Yes, karibuni tukapate uhondo and kisses. Mwah. Watu wengi tumezoea kuingia ama kuanzisha mahusiano bila kufahamu wala kujadili masuala muhimu, haswa linapokuja swala la pesa. Kwa wenzetu wazungu, kitu cha kwanza wanachofanya kabla ya kuamua kuishi na mtu pamoja, kabla ya kuamua kuweka commintment au kuanzisha mahusiano mapya, ni lazima watakaa chini na kujadili swala la pesa. Kingine nilichojifunza kwa hawa wenzetu ama nchi zilizoendelea ni kwamba wanakuwa na kitu kinaitwa debit card na credit card. Sasa hii credit card inamwezesha mhusika kukopa ama kukopeshwa na benki, na huwa wanarudisha kwa interest za juu. Ina maana labda ukikopa $1,000 kuna interest ambayo unatakiwa urudishe kila baada ya either ya mwezi au kutokana na mikataba waliokubaliana. Sasa fikiria hapo, unaanzisha mahusiano na mtu na mnakuwa pamoja kwa kipindi tuseme cha miezi 10, wote mmeshajuana kwa kiasi fulani na mnapanga kuishi pamoja. Wazungu wanasema to move in together. Labda wewe mwanamke una move kwa mwanaume ama mwanaume ana move kwako. Lakini kabla ya hii process lazima mkae chini, kila mtu ajue mwenzake uhuru wake wa kifedha uko vipi. Huwezi tu bidada ukajimuvuzisha bila kujua mwenzako anaishi vipi. Nikisema uhuru wa kifedha namaanisha kwamba kila mmoja afahamu mwenzake ana kiasi gani katika akaunti yake, hela zilizopo kwa wakati huo, na je, kipato chake cha mwezi ni kiasi gani, na je, katika hiyo credit card anadaiwa, na kama anadaiwa ni kiasi gani. Ni kiasi ambacho wewe kitakufanya mwanamke utakuwa comfortable ama mwanaume utakuwa comfortable. Kwa hiyo wakishajadili hayo masuala yote, wanapata ufumbuzi, ni kitu gani ambacho wafanye, ni step gani ambayo wachukue baada ya hapo. Kwa hiyo utakuta mfano inakuwa ngumu kwa mwanamke kumove in na mwanaume ambaye labda credit card yake ni anadaiwa sana. Wewe utakuwa tayari kumove in na mtu ambaye ana madeni kiasi kwamba yani amefika hapa? Huwezi. Na wewe utakuwa part ya hilo deni, lazima litakuwa linakusumbua. Kila mmoja akishafahamu akaunti ya mwenzake inasoma vipi na wote wakawa comfortable kuendelea na process ambayo wameipanga, kitu kinachofuata ni kugawana majukumu. Maana yake pale sasa hakuna akaunti zinazopumulia mashine, hakuna akaunti ambazo ziko ICU, hakuna akaunti ambazo ziko mortuary. Yes. So tuseme kwamba mwanamke atapewa jukumu la kuhakikisha nyumbani masuala ya kula, mazagazaga yote ya chakula anahusika yeye. Na vile vile labda kama wana usafiri, wana kigari chao hapa, basi mwanamke kazi yake itakuwa ni kuhakikisha gari linakuwa full tank na kulipia labda bili ndogo ndogo za hapa na pale, labda wametoka out. Na majukumu hayo mwanamke ataendelea nayo ni ya kila mwezi.
Hakuna kwamba umepokea kimshahara chako basi ndo cha kwako. Maanake wanawake wanaishi kitabia hichi, hamna kwa wazungu, ni wachache sana. Tukija kwa upande wa mwanaume, hata kama sisi wanawake tunataka haki sawa jamani, lazima wewe mwanaume uumize kichwa, lazima jukumu lako liwe zito, utoke jasho haswa. Kwenye masuala ya pesa wanawake hatunaga haki sawa. Kwa hiyo mwanaume utakuta labda analipia kodi ya nyumba kama wamepangisha, atahakikisha bili za maji, umeme, hospitali, yeye ndo analipia. Na vile vile kama labda wanapanga kwenda holiday kila baada ya mwaka, basi mwanaume atakuwa ana save katika huo huo mshahara wake, atakuwa ana save kiasi fulani kwa ajili ya holiday. Na pia vile vile atatakiwa asave kwa ajili ya ikitokea dharura. Let's say labda mtu umepata ajali, umefanya hivi, umefanya hivi na mambo mengi jamani. Kwa hiyo lazima wajue hivi kwanza, ndio mambo mengine yafuate. Wenzetu wanapanga hivi vyote kabla ya kuamua kumove in au kujitia kitanzi. Maana yake siku hizi jamani, watu hawaoani sana, sio kama zamani. Siku hizi kuna kaka mfumo kwamba watu wana move in, wana experience maisha ya ndoa kwanza miaka 2 3, wengine wanasukuma hadi 5. Wakiona tunaweza kuendelea na safari ndio wanaendelea. Wakiona hapa mwenzangu pagumu, mtu anajiondoa mdogo mdogo. Zamani ilikuwa watu wanaolewa ndo wana experience maisha ya ndoa, lakini sasa hivi una experience kabla kwanza, lazima uende course kwanza u experience. Ukiona hapa mwenzangu virago vyako nduki mapema. Tunaambiwa kwamba siku hizi bwana, maji hayapimwi kwa kidole. Ingiza miguu ndani yote uone ili tope, haya maji masafi, haya ya kisima, haya ya baharini, vyote tunajua kwanza, kwa sababu ndo mambo ya utandawazi, au sio? Naomba nieleweke kwamba sio wanaume wote wa kizungu wanaofanya haya mambo. Kuna wale wenzetu jamani, mabilionea. Huwezi kumkalisha bilionea mkaanza kupanga eti matumizi ya nyanya, sijui hoho, karoti. Hapana. Wao kazi yao bwana ni wanaoa wanawake, wanawatreat kama mamalkia, Ma queens. Utakula good time, utasafiri unavyotaka, utabeba sijui Gucci handbag, utabeba sijui Prada, na vinginevyo vyote. Lakini pia wa mabilionea wana sheria zao, wana mikataba yao. Bidada, unaweza ukaolewa na bilionea ukawa ndo umeulamba, lakini kwa wenzetu wazungu wanachofanya ili baadaye usimletee matatizo, kuna kitu wanachoita kusign prenup. Yaani ni makubaliano kabla ya ndoa kwamba wewe mimi nimekuoa, lakini ikitokea ndoa ikawa imefail, ndoa imeshindikana, Maana yake unaweza ukawa unakula good time ukachoka good time. Jamani, tunajua wanawake wa kizungu akili zao. Kwa hiyo wakawa wanataka talaka. So ikifikia kwenye hiyo swala la talaka, wanakuwa wanapewa kile ambacho walisign mwanzo kabla ya ndoa. Kwa hiyo mabilionea wengi ndio wanafanya hivyo, kwa sababu sasa hivi imeibuka ni kama vile fashion, yani mwanamke yuko tayari ajiingize kwa bilionea, akae pale na kuambia wewe unachezea pesa, akae pale atulie bidada hata miaka 10. Anajua hapa siku nikisema nataka talaka nitamtafuta mwanasheria ambaye atanipigania, yani mali za huyu baba nitazikwangua. Kwa hiyo ndio wanavyofanya wenzetu, na sasa mabilionea wameshtuka. Kwa hiyo bidada utakula good time ile, unajua at the end of the day kwamba hapa siku bana likibumburuka naondoka na kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa wanaita ni prenup. Mtagugo jamani vingine. Kwa leo niishie hapa. Tutaendelea kipindi kijacho na nitazungumzia upande wa huku kwetu nyumbani Afrika, mambo yanavyokuwa, mambo ni patashika nguo kuchanika. Sasa basi nakuomba wewe udondoshe komenti yako hapo chini, niambie mada ya leo umeionaje? Je, unadhani topiki hii tukiitambulisha kwa kaka zetu, waume zetu upande wa huku watachukuliaje hii mada? Na kama umeipenda zaidi video, like na share kwa marafiki WhatsApp, Facebook, popote pale, ili tuendelee kusambaza upendo na tuendelee kuelimishana na at the same time kuburudishana.
Nawapenda wote na niwatakie siku njema. See you next time. Na usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza kengele ya notification. Ulikuwa na mimi Victoria aka Dada wa Kitumbua Originale. I love you so much and have a nice day. Mwah. Bye.